Vijana, mbona watu sita tu, wengine mnafanya?
Mapacha wawili ambao ni wanafunzi katika chuo cha mipango jijini Mwanza wamezama ziwa Victoria na kupoteza maisha wakati walipokwenda kuogelea mwalo wa Mihama. Wanafunzi hao wamefahamika kwa jina la Kenny Deusi na Leni Deusi wenye umri wa miaka 24 ambao walikuwa wakisoma mwaka wa 3 chuoni hapo. Tukio hilo limetokea jana wakati wanafunzi hao walipoenda kuogelea katika eneo hilo la Mihama, kata ya Kitangiri, wilayani Ilemela mkoani Mwanza na kukumbwa na mkasa huo. Wasafi Media tumezungumza na baba mzazi wa mwalimu hao pamoja na mashuhuda wa tukio hilo. Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto mkoa wa Mwanza Kamila Labani amezungumza kuhusu tukio hilo na namna ambavyo walivyopata taarifa hizo. Kutoka Rock City Mwanza, Tanzania, Chazi Mseti, Wasafi News.
Kwa majina mimi naitwa Deusdedit Gabriel Kembo. Taarifa hizi nimezipokea muda wa saa 2 za usiku. Nikitaarifiwa kwamba kuna tatizo limetokea, vijana wako wamepata ajali na wamefariki. Na wamefariki kwa kifo cha kuzama majini. Kwa hiyo tukio hilo nimelipokea kwa namna ngumu, kwa sababu mimi ni mwanadamu na niliko juu ya uwezo wa wanadamu, lakini ni kazi ya Mungu. Ni kazi ya Mungu ambayo inatimia kulingana na yeye mwenyewe alivyopanga. Mwanadamu hana uwezo wa kumpangia Mungu.
Jana majira ya saa 1 jioni tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023, eneo la fukwe za Mihama, kata ya Kitangiri, wilaya ya Ilemela, mkoani Mwanza, tulipokea taarifa ya kuzama kwa wanachuo wawili wa chuo cha mipango kampasi ya Mwanza. Wanafunzi hawa ambao walizama maji jana, majina yao yalitambuliwa. Wa kwanza alifahamika kwa jina la Kenny Makomonde Deusdedith na wa pili alifahamika kwa jina la Leni Makomonde Deusdedith. Wote hawa wawili wana umri wa miaka 24 na walikuwa ni watoto mapacha ambao pia ni wanachuo wa chuo cha mipango waliokuwa mwaka wa 3 na walikuwa wakisomea shahada ya kwanza ya mipango ya maendeleo ya mikoa. Jitihada za kuokoa zilianza mara moja baada ya kikosi maalum cha wazamiaji wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Mwanza ambao waliongozwa na mkuu wa Zimamoto na Uokoaji Ilemela walifika eneo la tukio na wakaanza mara moja zoezi la uzamiaji. Zoezi hilo liliendelea na giza ikawa imeingia zaidi, ikashindikana kutokana na hali halisi ya eneo husika na kwamba eneo hilo lilikuwa lina miamba ndani ya maji na hivyo ilikuwa ni ngumu kwa wazamiaji kuona kutokana na giza lililokuwepo, lakini pia zoezi hilo ikabidi liahirishwe na kuendelea tena leo asubuhi saa 12. Kutokana na giza kuingia jana, zoezi hilo liliendelea tarehe 29 ambayo ni leo mwezi wa 5 mwaka 2023, ambapo askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wazamiaji walifanikiwa kuikwamua na kuopoa miili hiyo ya wapendwa wetu majira ya saa 5 asubuhi leo hii kutoka kwenye miamba ambayo ilikuwa ndani ya maji. Kwa mujibu wa taratibu, miili hiyo imekabidhiwa kwa jeshi la polisi ambao kwa mujibu wa taratibu wataendelea na taratibu nyingine za kisheria na za kipolisi ili waweze kuikabidhi miili hiyo kwa wahusika. Hata hivyo, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Mwanza tunatoa shukrani zetu kwa serikali ya mtaa wa Mihama, Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo, Mheshimiwa diwani wa kata ya Kitangiri, mtendaji wa kata, afisa uvuvi wa kata, pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote ambao sisi pamoja nao tumeshirikiana katika zoezi zima la kukwamua miili ya wapendwa wetu.